Magufuli, Mama Magufuli, waheshimiwa mawaziri, viongozi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, karibu Bukoba Town. Ninakushukuru kwa kuja tena na wananchi wako, pamoja na matatizo yaliyowakabili ya tetemeko, wanazidi kunawiri kwa sababu wanajiamini. Sambamba na hilo, niseme Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa uwanja huu ambao unakwenda kuzindua hivi punde. Wananchi wako ambao leo unawazindulia uwanja, kama ulivyozungumza wakati ulipofika hapa, uliwataka waendelee kujipa nguvu na kurekebisha nyumba zao. Wengi wamefanya hivyo, na wengine ambao ni uchumi mbaya bado wanalala kwenye maturubai. Tunaamini serikali yako haitaacha kuangalia kwa jicho la huruma kama ulivyofanya kule Karagwe ulipoona watu wameanza kujisukuma wenyewe, mama ukampa nguvu zaidi, na hapa Bukoba wanakusubiri kwa hamu katika hilo. Uwanja huu Mheshimiwa Rais, kama unavyoona ni mzuri mno, una sifa za kuwepo katika mji wa Bukoba Town. Lakini Mheshimiwa, wayo wanasema koba wagabile oyongelao. Mheshimiwa Rais, inapofika saa 1 kasorobo uwanja huu unafungwa rasmi kwa sababu ya kukosa taa. Uwanja mzuri kama huu naamini unastahili kuwa na taa ili utalii ambao umeanza kuvuma katika mkoa wetu na fleet kubwa ya watalii wanaopita hapa, sisi tunaamini wana Bukoba, uwanja huu kuna siku utafanya kazi masaa 24. La mwisho mawili kwa umuhimu wa kipekee, Mheshimiwa Rais, uwanja huu unapokuwa umeboreshwa, bila shaka kuongeza mandhari zaidi ni kuwa na soko zuri ambalo ni zuri kuliko masoko yote katika ukanda wa Ziwa. Tunaomba mchakato ambao sisi kama madiwani ambao nakuhakikishia tumeshikamana pasipo kujali vyama vyetu. Ni halmashauri inayoongozwa na Chadema, lakini ukikuta tunafanya kazi unaweza ukashuhudia kwamba sisi tunatekeleza vizuri ilani ambazo uwaga ni msingi mkuu wa kuwatendea watu yale yaliyo bora. Tunafanya kazi kwa mshikamano mkubwa chini ya viongozi wa serikali, hatuna wasiwasi. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kujua kabisa kwamba wewe ndio muhimili wa serikali zote za mitaa, tunakuomba sana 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 tufungulie njia katika taasisi mbalimbali za kifedha ili tuweze kukamilisha soko letu ambalo tumeanza kuweka nguvu zetu zote kwa mshikamano wa madiwani wote. Lakini pia kwa furaha kabisa ni kutaarifu katika kuboresha mji wetu na kuweka katika standard sawa na uwanja wa ndege unaofunguliwa leo, ni kwamba tumeanza mchakato wa kujenga stendi mpya kwa kutumia own source za ndani ya halmashauri yetu ambayo tumeanza kutengea fedha zetu sisi wenyewe. Tunaamini kwa nguvu tulionayo na mshikamano, ukirudi tena utakuta stendi yetu mnamo mwezi wa Januari imeanza kufanya kazi kwa upya, ambayo tumedhamiria kuijenga kwa mfumo wa BOT, Build, Operate and Transfer. Na wewe Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, kwa sababu umewahi kuwa mkazi wa mkoa huu wa Kagera, ndani ya mfumo wa BOT tunaamini na wewe unaweza ukashiriki kwa namna moja ama nyingine katika Kututengenezea stendi iliyo bora katika ukanda wetu huu, ukizingatia Bukoba mjini, Bukoba Town ni mji ulioko katika senta kabisa, kitovu cha nchi za maziwa makuu. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu tena, karibu Kagera, karibu Bukoba Town. Asante sana.